Nataka nikuruhusu sasa uweze kuungana na Jicho la Mwewe na uangalie swaiba yako Mwewe leo jicho lake limetoa wapi. Karibu sana.
Akiwa juu ya anga mkoa wa Shinyanga kuelekea Tabora na Singida kunakofanyika Fiesta 2016 wikendi hii, kwa mbali rafiki yako Mwewe akaona jambo. Hebu ona hiki, umeona eh? Najua unatafakari kilichopata mahindi haya na kuanikwa pembezoni mwa matofali. Kwa taarifa yako, mahindi haya hayajaanikwa ila yameharibiwa na tembo katika kijiji cha Ndinho, kata ya Mwaswale, wilayani Itilima, mkoani Simiyu. Hii inasikitisha sana jamani. Nyumba hii tayari imekuwa pagale. Mahindi na maghala yao ya mazao yameharibiwa vibaya vibaya na tembo ambao waliingia kijijini hapo. Maskini, hebu muone bibi huyu asiye na nguvu akiwa amebaki bila nyumba wala chakula baada ya mazao na mali zilizokuwa katika nyumba yake kuharibiwa. Wahusika, Mwewe hana ubaya na wanyama wanaodaiwa kuharibu mali za wanakijiji hawa, lakini anawauliza tu wahusika, adha hii itawapata wanakijiji mpaka lini? Yaani hapa nyumba zimebomolewa, mahindi yameliwa na usalama wa raia umehatarishwa, bado tu wahusika hamulioni hili? Kweli mmeshindwa kabisa kudhibiti vitendo hivi kijijini Ndinho. Kwa masikitiko makubwa, Mwewe kwa mara ya kwanza anaondoka, lakini anawaambia kufika kijiji hiki cha Ndinho mkaifanyie kazi changamoto hii. Mwewe yule.